Gospel Vibe.
Unapitia wakati mgumu na bado unasonga, huyajali maneno yao wanayoyasema.
Gospel Vibe.
Wewe Yesu, wewe dunia nzima, wewe Yesu, wewe wanadamu wote wame.
Salama, niko vizuri sana.
Uko vizuri kabisa? Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amen.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, si jambo sana.
Hebu wasalimie wapenzi watazamaji wa Three Power TV, waambie wewe ni nani, unatokea wapi, alafu baada hapo nitakwambia nini tunafanya.
Amen. Shalom, Bwana Yesu apewe sifa, mtazamaji wa Three Power TV. Kwa majina naitwa Tausi Mwinuka, nimeokoka, nampenda sana Yesu. Lakini pia nipende kukaribisha kwenye kipindi hiki cha Gospel Vibe kwa ajili ya kusikiliza. Mimi naishi Makumbusho. Namtumikia Mungu hivyo.
Tausi Mwinuka ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, na niko naye hapa ndani ya Gospel Vibe kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa na vizuri kabisa bila shida yoyote. Tausi.
Abe.
Yes, bila shida yoyote mimi nimetoboa siri yako bwana kwamba wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, si ndivyo?
Sawa sawa.
Ehe, huyu ni Tausi bwana, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Niko naye hapa, nataka tujue vitu baadhi sana na vitu vingi sana kutoka kwake kwenye maisha yake ya huduma na maisha yake nje ya huduma. Ni vitu gani ambavyo tunataka tuvijue? Basi ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Abe.
Yes, labda wakati unapata mawazo ya kuandika nyimbo kama hii hapa, uliandika wewe au uliandikiwa? Na wakati unapata mawazo ya kuandika hii nyimbo ulikuwa wapi?
Nyimbo niliandika mimi na umesema nilikuwa katika mazingira yapi?
Yeah.
Huu wimbo nilikuwa nimeupata, kuna mazingira ambayo nilikuwa nimepita ambayo na Mungu alikuwa ameniwezesha, ndio kaja kwamba nimekutumaini Mungu ili nisaibike, kwamba yani kwa vile alivyofanya ni kwamba yani ni tumaini ambalo nilikuwa nimeliweka kwake, ndio maana vikafanyika. Kwa hiyo ina maana nikamaanisha vyote vinawezekana katika yeye.
Labda utuelezee ni kitu gani ambacho ulikuwa unapitia wakati huo ambacho kikafanya mpaka ukapelekea kuandika nyimbo hii. Ni mapito gani au ni kitu gani ambacho ulikipitia kikakufanya kwamba lazima niandike nyimbo kama hii kwa ajili ya kumtukuza Mungu? Historia ya wimbo kamili, yani tangu inaanza, tangu chini, yani umekuwa umepita kwenye hiyo shida, unapita kwenye hiyo shida, ndio umepita kwa muda mrefu, sawa. Ni shida gani ambayo ulipita mpaka ikapelekea kuandika nyimbo hii?
Ninaweza kusema kwenye nyimbo zangu zimefanyika stage by stage. Ina maana mpaka nikaja kuimba Nimekutumaini, kuna nyimbo ambazo hapo nyuma zimeanza ingawa hazijatolewa video. Kwa hiyo ina maana mpaka nimekuja kuimba wimbo kuna mazingira ambayo nilikuwa nimepita ni mengi tu ya kimaisha, lakini pia nakumbukaga niliokokaga, nikafukuzwaga, nikakataliwa shule. Kwa hiyo waliinuka watu ambao walisimama kwenye nafasi ya kuniwezesha nisome, kwa sababu ndugu alikuwa amenikataa kabisa. Kwa hiyo ina maana hicho kitu nikasema ni kumtumainia nani? Mungu, kwamba tumaini langu ni wewe Bwana ambaye unaweza ukafanya vyote na ndio maana umefanya.
Yes, mimi nafikiri huko kote tutafika, wakati kufukuzwa sijui kufanya nini, huko kote tutafika, isipokuwa saa hizi nataka tuanzie hapa. Tunaanzia hapa hapa kuelewa huko mpaka ambako umekuelezea kwamba uliokoka mwaka gani?
Mimi nimeokoka wokovu rasmi au kamili.
Rasmi kamili, wokovu kamili. Yaani kama ni jana uliokoka jana, wokovu kamili tuambie tu.
2012.
2012. Na uliokoka ukiwa wapi?
Niliokoka nikiwa shule.
Shule. Sawa. Wakati unatuelezea historia yako ya kuokoka, safari yako ya kuokoka, unaanzia hapa. Tausi ni mtu gani? Ametokea wapi? Kwao asilia ni wapi? Ni mtoto wangapi kwenye familia?
Okay.
Tausi ni mtu wa wapi? Anatokea wapi? Na mtoto wangapi kwenye familia? Shule ya msingi alianza kusoma wapi? Sekondari kasoma wapi? Amekataliwa na watu gani? Na mpaka ikapelekea kuokoka, ilikuwaje mpaka akaokoka? Historia yako nataka tupatie hapo kwa ufupi na kwa undani, sio kwa ufupi, kwa undani tu kabisa.
Tausi anatokea mkoa wa Njombe, wilaya ya Ludewa, kijiji cha Madunda. Shule ya msingi nimesoma Muhoro kwa sababu nilikuwa naishi na mjomba kwenye nyakati za kazi alihamishwa. Kwa hiyo shule ya msingi nimesoma Muhoro, sekondari nimesoma Luana kidogo, nikarudi kumalizia Madunda.
Mimi kwenye familia yetu ni mtoto wa kwanza na tumezaliwa watatu. Lakini pia Tausi ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye anapenda sana kuimba, napenda kuongea, ni mwongeaji sana. Ni mtu ambaye napenda amani sana. Yaani sipendi makasiriko au kusababisha makasiriko kwa mtu. Niko hivyo.
Yes, na utuambie kama shule ya msingi umesoma hapo, sekondari umesoma wapi, safari yako mpaka kuokoka ikawaje na uliokokea ukiwa wapi?
Safari yangu ya kuokoka ilikuwa kwamba mimi nakaa na mjomba wangu. Na mazingira niliokuwa nakaa pale yalikuwa ni yale mazingira, si unajua watoto na watoto, yani mtoto anapoingizwa kwenye familia fulani alafu wale watoto wanajijua sisi ndo sisi. Kwa hiyo sura ngeni inapoingia hawachukulii kama yule mtu ambaye alikuleta pale. Kwa hiyo hawakuwa na ule mzigo kama mjomba ambao alikuwa amenileta pale. Kwa hiyo kitu kama hicho hapo, kuna mazingira ambayo nilikuwa naishi pale kwamba ya kunyanyaswa, kutengwa tengwa. Lakini pia ninavyosoma nikaa nakutana na watu wananiambia okoka. Walikuwa wanatumia kwamba ukiokoka Yesu atakuwa anakupa faraja, atakuwa na nini, kwa sababu vitu kama hivyo vilikuwa vinanipelekea mpaka maendeleo ya shule yanashuka. Kwa hiyo sasa nikasema okay, kumbe kwa Yesu hiki kitu kinawezekana akafix ili pengo. Kwa hiyo sasa pale ndo nilipoanza kupata wokovu. Ndio maana nikasema wokovu rasmi nilipokea 2012, ingawa toka 2010 nikawa naambiwa okoka. Na okoka, nikifika nyumbani taarifa zikifika, mjomba akipiga kelele kwamba nitakuacha, nitakufukuza, kwa hiyo naacha. Narudi kanisani kwetu nilikuwa naabudu Romani. Kwa hiyo safari hiyo mpaka ukaja wokovu kamili ni wakati wa Mungu ulikuwa umefika mimi niwe nitoke kwenye yale mazingira. Safari ya wokovu ikawa imeanzia hapo hiyo 2012 nikiwa form 3.
Na ukiwa form 3 2010, maana bado ulikuwa unakaa na mjomba.
Yes, nilikuwa bado nipo na mjomba.
Na mjomba alipokeaje 2012? Uliamua wewe kwamba akinifukuza sawa, chochote kitachotokea sawa?
Nafikiri ndio maana nimesema ulikuwa ni wakati wa Mungu umefika, kwa sababu hapo nyuma nilikuwa nimeshaokoka na kurudi tena kule Roman, nimeokoka na kurudi tena Roman kwa kuogopa kauli kama hizo kwamba nitakufukuza. Kwa hiyo maana wakati wa Bwana ulipofika ndani huku nilikuwa sisikii tena kwamba asije akanifukuza, kuwaza kule kulikuwa hakupo tena. Kwa hiyo maana nafasi ya Mungu ilikuwa imekamilika, yani ilikuwa imeshaumbika ndani yangu, yale maneno, zile kauli zilikuwa hazipo tena. Ina maana alikuwa amekaa tena Mungu.
Na hapo ulikuwa uko Njombe?
Ya, nilikuwa niko Njombe yoyo lakini Madunda.
Okay. Sawa, safari yako ya mziki kabisa unaanza sasa ile umeelewa Mungu amekupa karama ya uimbaji, amekupa kipawa cha uimbaji, ilikuwa ni mwaka gani?
Ina maana mimi kilichonifanya kwanza mimi niokoke ni uimbaji. Nikiona walokole wanaimba na kule kijijini sio mziki, ilikuwa ni ngoma. Ngoma na makofi. Kwa hiyo nilikuwa ni kanisa lilikuwa jirani, nikisikia tu nyumbani sky lazima niende nikaluke nikaluke. Kwa hiyo ina maana hiyo hali ya uimbaji ilikuwa ndani yangu. Na baada ya kuokoka sasa ndo nikaanzia pale kuimbisha mapambio kanisani, kwaya. Kwa hiyo safari ya muziki, yani safari ya uimbaji ndani ndio ilianzia tangia nimeokoka, nilikuwa nimeanza kuimba.
Na wewe binafsi ukiacha kuimba kwenye kwaya, sio kwenye praise, wewe binafsi wewe kama wewe?
Okay, mimi binafsi nimeanza mwaka jana.
Mwaka jana.
Yaani albamu yangu hii nimeirekodi mwaka jana.
2022.
Yes, kwa sababu kwenye safari zangu zote nilikuwa nimefika hapo ambapo makumbusho kuna kanisa la TAG Mwananyamala, kulikuwa na kwaya hapo ambayo bado haijarekodi. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa na uwezo wa kusema naweza kwenda kurekodi, lakini kwaya yangu ile, kwa sababu ni mwalimu pia anafundisha kwaya, kwamba kwaya yangu haijarekodi siwezi kwenda kurekodi. Kwa hiyo ina maana kwa jitihada zangu tumepambana, yani ni mwendo wa kusukumana, unataka utaki, tumefanikisha kurekodi kama album nyimbo kama 7. Kwa hiyo na mimi ndo nikamwambia mchungaji naomba nianze hii safari, kwa sababu ukishakuwa unatunga nyimbo kuna nyimbo za kuimba mtu binafsi, kuna ujumbe ambao inabidi niwasilishe mimi kama mimi, na kuna ujumbe ambao inabidi niwasilishe kama watu, yani kwaya. Kwa hiyo sasa nikaomba kibali hapo, mchungaji akasema go ahead, kwa sababu kazi yako nimeiona na bado unaendelea kunyenyekea. Kwa hiyo ina maana aliponipa fursa hiyo, ndani ya mwezi mmoja nilikuwa nimerekodi nyimbo zote 7.
Sawa.
Mimi sina kurudisha nyuma kidogo. Hapo awali ulisema kwamba wakati unasoma kuna kufukuzwa, kuna mambo kufukuzwa, kukataliwa, kunyanyaswa sana. Hayo yalikuwa yanatokea wakati gani au ukiwa darasa ngapi na nani na nani walikuwa walikufukuza ikawaje?
Kwa sababu nilikuwa naishi na mjomba, mazingira yalikuwa ni pale nyumbani, yani sio mazuri, ni mtu wa kutengwa tengwa.
Na kwa nini ulikuwa unaishi na mjomba tu?
Kwa sababu baba alikuwa ameshafariki, lakini mama amefariki nikiwa form 2, lakini pia mazingira yake mama hayakuwa salama sana kiuwezo kwamba angeweza kunilea, na ndio maana mjomba akawa amenichukua. Kwa hiyo ina maana mama amefariki nikiwa form 2 2011, na wadogo zangu wawili pia wakawa wamegawanywa kwenye familia. Kwa hiyo ina maana sababu ya kukaa kwa mjomba kwanza ni mazingira hayakuwa salama. Hivyo yani kwa issue ya kukaa kwa mjomba ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo sasa mpaka kuja kufukuzwa, kwa sababu sisi kule ni Roman sana sana, yani dini ambayo ipo ni Roman. Kwa hiyo kama iko Roman, mtu mlokole ni mtu ambaye ananyoshwa kidole sana, kwamba yule mlokole, yule mtoto mlokole. Kwa hiyo sasa inaonekana ni mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo ina maana mpaka mimi nimefika kuokoka ikabidi nionekane ni mtu wa ajabu kwenye familia, ionekane wewe ni msaliti, wewe ni kiburi, kwa nini hivyo? Labda kwa sababu mazingira yako nyuma nilikuwa sio msafi sana kwamba kuweza kujini. Kwa hiyo wakasema labda kwa sababu umeanza kuoga, unajua kuoga ni, lakini ndio hivyo, hawezi kujua, ndo neema ambapo ikiwa imefika inaingia popote. Kwa hiyo ina maana hicho ndo kikapelekea kwamba tukutenge kwenye familia, kwa sababu vitu ambavyo vilikuwa vimefanyika. Nakumbuka Yesu vile ambavyo alikuwa anasalitiwa, sijui mpaka ananawa maji.
Wewe alikusaliti sana nani?
Ni mjomba, kwa sababu mjomba ndo ambaye alikuwa ananilea. Halafu ukiangalia kwenye ule ukoo, mjomba ndo alikuwa kidogo na kipato. Kwa hiyo ina maana ukoo kama ukoo wote ulikuwa unamtazamia nani? Mjomba. Kwa hiyo kama unamtazamia mjomba akisha kukataa mjomba, ina maana kwamba mpaka familia, ukoo wote umefanyaje?
Umekukataa.
Umekukataa.
Sawa, sawa Tausi, tusizunguke sana. Najua nakutafutia muda uje hapa ujimwage kabisa, lakini hapa muda huu twende hapa. Twende hapa. Umepitia changamoto gani za huduma tangu umeanza? Wewe kama yani kwenye huduma sasa, hiyo ni nje ya familia, mjomba ni nani, kwenye huduma tu kama huduma.
Changamoto za kihuduma na I say naweza kaa ni vigumu sana kulitafsiri kwenye upande upi labda.
Yaani huduma ni huduma, tangu umeanza huduma ya uimbaji, then umeanza kumtumikia Mungu kikamilifu.
Okay.
Changamoto gani ambayo umepitia kubwa?
Kwa mimi hapa changamoto ambazo nazipitia ni namna ya kuiendeleza huduma na ishu zangu za maisha ya kawaida. Kwa hiyo maana ukienda kwenye ishu ya uchumi ndio ambapo unakuja kuona changamoto, kwa sababu ukiwa na uchumi ambao bado hujajitosheleza, alafu hii huduma inahitaji uwe na hela. Uwe na hela, huduma ndio inaenda. Kwa hiyo maana changamoto kubwa ni hiyo. Kwa hiyo naamini pia Mungu bado anaendelea kutenda.
Hakuna changamoto nyingine ambayo umeshawahi kukutana nayo nje ya hizo kwenye huduma tangu umeanza?
Kuna kitu kimoja, ilikuwa ni mtu, yes. Rafiki yangu alikuwa ameniunganisha na TV TBC kwamba nipeleke nyimbo, alafu yule mtu akawa amenitaka kimahusiano. Kwa hiyo sasa nilivyo mkataa, na wakati wameshaniunganisha kule na mimi nimeshatuma linki kwa yule mtangazaji wa TBC kwamba ataipiga ile nyimbo alafu ataniita kwenye interview. Kwa hiyo kilichofanyika ninachoamini, ingawa yule mtu sijamuulizaga, iliisha hivyo. Kwa hiyo ina maana nikajua hapa sababu ni kwamba huku nimekataa kuingia naye kwenye mahusiano. Ina maana ningekubali labda kile kitu kingefanyaje kingine. Kwa hiyo ina maana kitu ambacho nimekiona. Afu kitu kingine pia kuna mtu akawa ameniambia uingie kwenye kusajili nyimbo. Kwa hiyo namna ya kuingia kule bado kuna hiyo changamoto ambayo naendelea kuiona kwamba Bado, yani mtu kabla hujafika sehemu kuna issue hapa katikati, lazima mtu atafute kuwa na mahusiano na wewe. Changamoto kubwa ndio ambayo naiona ni hiyo hapo. Lakini kwa upande wa kwangu mimi, kwa sababu unajua inapokuwa changamoto ni kwamba umeikubali. Kwa hiyo mimi sijaikubali. Sijaikubali kwamba inaweza kuwa ni changamoto, kwa sababu bado namtumainia Mungu kama wimbo unavyosema. Kwa kama nikimtumainia Mungu, ziko njia ambazo Mungu anaweza kafanya.
Atafanya njia mahali pasipo na njia, si ndio?
Kabisa.
Yes, na Tausi, labda tujue kitu kingine kimoja hivi. Ndio umeanza huduma vizuri na mpaka sasa unaendelea kumtumikia Mungu kwa kumtumainia. Umeolewa?
Sijaolewa.
Kwa nini?
Sio muda mwingi naolewa.
Sio?
Sio siku nyingi.
Siku nyingi. Tarajia kadi muda wote.
Tarajia kadi.
Kabla mwaka hujaisha.
Wakati wa Bwana utakapokuwa, lakini
Kuna
iko namna.
Iko namna, sawa. Labda turudi hapa kwenye namna. Jimbo liko wazi au lina mgombea?
Aise, jimbo lina mgombea.
Lina mgombea. Maana kuna mtu kashanitumia ujumbe hapa akaniambia uliza bwana, usisahau bwana, tujue kama vipi tujue tunafanyaje maokoto.
Kuna waraka wa mtu nimeushika.
Kuna waraka wa mtu nimeushika.
Kuna waraka wa mtu nimeushika. Kwa hiyo sasa unajua ukiletewa barua kuna kurudishiwa ndio au hapana. Lakini kuna waraka nimeushika.
Wa mtu ushakuja.
Yes.
Sawa bwana. Huyu ni Tausi Mwinuka bwana, niko naye hapa na kama unavyomsikia hapa anavyokuelezea mambo mengi sana yuko nayo. Lakini tunaenda bwana, tunaenda vile vile hata kama muda wetu tunakimbia kweli kweli, lakini bado tunaenda sambamba kabisa. Tausi, Ni kitu gani ambacho hukipendi kwa waimbaji wa gospel?
Be. Kitu ambacho sikipendi. Kitu ambacho sikipendi na nasemaga Mungu nisaidie ni waimbaji ambao wamesha kuwa level za juu. Ni watu ambao yani naona gani ile kuthamini huyu huku chini imekuwa ni kitu kigumu sana. Yani na waga na tafakari, na waga na itafakari njia ambayo naiendea, nasemaga Mungu nisaidie kwa sababu na mimi ndo niko ninakoendea. Kwa hiyo sasa kitu ambacho sikipendi ni kwa waimbaji wakubwa ni kuto kusaidia au kuonyesha mwelekeo kwa hawa watu wadogo. Kuna mtu unaweza ukasema naomba unisaidie kitu fulani, au mtu mwimbaji mkubwa anaweza akakutumia linki anakwambia umsaidie kushare, lakini wewe ukituma ukutafanya hicho kitu. Aisee, hicho kitu sipendi. Kwa hiyo sasa ina maana kitu kama hicho wanasaidia kuharibu waimbaji wengine wa huku chini, kwa sababu anaona ya ukifika level fulani vitu fulani hutaki kufanya, labda kushare na watu huku chini. Hicho kitu si naonaga sio kizuri sana na kinaniuzi sana.
Umepata nafasi ya kubadilisha jina, unajiita nani?
Kubadilisha jina? Kivipi?
Yaani jina lako la Tausi, umepata nafasi kubadilisha jina, unaambia badilisha jina hili, tumia jina lingine.
Oh.
Utajiita nani?
Hope.
Utajiita Hope. Mtoto wako anaitwa nani?
Umejuaje na mtoto?
Jamani, hajaolewa lakini ana mtoto. Sawa.
Mimi mtoto wangu anaitwa Isaya.
Anaitwa Isaya. Ulimpata mwaka gani?
Isaya alimpata 2017.
2017. Ukiwa kwenye wokovu.
Yes.
Ukampata 2017 lakini ni nje ya nani?
Ya, gari lilipoteza mwelekeo.
Aisee bwana, huyu ni Tausi bwana, alipoteza kidogo mwelekeo lakini Mungu kamrejesha kwenye njia na anaendelea kutumika vizuri. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Ana jimbo mgombea ni yule yule au?
Hapana, huyu hapo tulishaachana toka 2019, ni mawasiliano yalikata hapo.
Okay.
Kwa hiyo maana mgombea jimbo ni mtu mwingine kabisa.
Lakini mwenyewe ana support kidogo kwa Charlie.
Aisee. Hapana. Ni afanyi.
Sawa bwana. Ehe, bwana Tausi.
Abe.
Umepata jina, umebadilisha, umejiita Hope, si ndio?
Jina nalipenda sana.
Okay.
Sawa. Nitajie waimbaji watano ambao unawakubali. Watano tu.
Watano.
Watatu wa kiume, wawili wa kike tu.
Wa kike wa kwanza Dr. Sarah K, nampenda sana. Wa pili wa kike yule dada ni kama mamangu alishafariki, anaitwa Osna Chini wa Chuku. Yes, huyo nawapenda sana. Kwa upande wa kiume upande wa kiume mwimbaji wa kwanza Goodluck. Napenda nyimbo zake. Mwimbaji wa pili kwa upande wa kiume Boni Mwaitege. Namuelewa. Na watatu kwa upande wa kiume Anseti.
Mtatu.
Yes.
Hakuna mwimbaji wa kike yoyote Tanzania unayemkubali mpaka sasa katika listi ambayo umewataja?
Na mkubali Jennifer Mgendi.
Jennifer Mgendi.
Jennifer Mgendi na mkubali.
Sawa sawa. Unaweza ukawashauri nini wale watu ambao tayari wako chini yako, yani tayari wako chini? Nikisema wale waimbaji ambao wanachipukia wanatamani kufika kwanza hapo ulipofika, wakati unapotamani kwenda juu. Wale ambao wako chini kabisa wanatamani kufika hata hapo ambapo umefika. Kuna watu ambao hata wanatamani kurekodi kama ambavyo umerekodi wewe, lakini hawajaweza bado mpaka leo. Kitu gani ambacho unaweza kuwashauri waimbaji ambao wanainuka sasa hivi?
Kitu ambacho mimi naweza nikamshauri mtu ambaye anainuka saa hizi, jambo la kwanza, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinawezekana pasipo Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza ajue kumtegemea Mungu, kwa sababu Mungu ndo anaye kufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Yaani mshike vizuri Mungu, mwambie Mungu haja yako ya moyo, unatamani uwaje, uwe nani, Mungu anafanya. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia za kawaida alafu usifike mbali. Kwa hiyo Mungu yule ambaye anajenga msingi imara, huyo ndo amwelekezee imani yake na mahitaji yake.
Yes, kuna mtu hapa anasema hivi, anafikiriaje wengi waimbaji wa kike wakipata majina makubwa wanaachana na waume zao. Analisemaje Hero by Sauti ya Injili?
Hiyo issue unajua ni mbaya. Ni mbaya sana kwa sababu yani mimi nasema ile ni maamuzi ya mtu. Lakini sio kwamba ni jina. Ina maana ni tabia ya mtu. Mimi mpaka kesho nasemaga Mungu nisaidie. Niko chini huku. Ile inatokana pia na ushawishi. Kwa sababu ilisha yani waga na tafakari. Nasema je, ni kutoka kule kwamba anatoka labda Tanzania anaenda Kenya, anatoka hapa anaenda wapi? Hiyo issue ni kwamba ni ushawishi, ushauri. Hiyo mimi naiona ni mbaya sana na naomba Mungu kwangu isitokee, kwa sababu imeleta sifa mbaya kwa uimbaji. Kwa mfano kama sisi tayari tuko chini ila tunawatazama wenyewe. Kuna kaka unajua anataka kuoa alafu akiangalia dada ni mwimbaji anaweza akailisha safari. Kwa hiyo sasa mimi pia ananipa shida, nasema Mungu wangu, na ndo nilishaingia.
Umeona? Kwani vipi mgombea haja nanili? Kama anazingua waimbaji. Mgombea anasemaje kwani? Anataka mwimbaji?
Mgombea yeye ana shauku na mwimbaji.
Amejiandaa lakini vizuri.
Mwanamke mwimbaji. Asaga najiuliza hivi.
Amejiandaa vizuri kwanza.
Mimi nimemwona ni mtu ambaye anamtegemea sana sana Mungu. Kwa hiyo
Akumtegemea Mungu sio shida. Kuna waimbaji sasa nakupa hii siri. Kuna watu waimbaji ambao wanaolewa paka na watumishi wa Mungu, lakini inafika wakati tu wana wenyewe wanaona tujiengue tu. Sasa kwanza wewe kama wewe umejiandaje? Yani wewe kama wewe ukimwacha mwenzio bana mgombea mbunge
mimi binafsi kwa hiyo kesi ya kwamba kuja kuwaza labda kusaliti ndoa, si ndio?
binafsi,
Aisee, hicho kitu mpaka kesho. Naomba Mungu, kwenye akili yangu sipangi. Na nasema unajua mpaka inatokea hivyo kuna nafasi pia unakuwa umemruhusu adui. Mimi kitu ambacho mimi ni
Kwani subiri turudi nyuma kidogo. Hapo hapo tunarudi nyuma kidogo. Ile ya kwanza ilikuwa ni kukaa wote au ilikuwa ni mbalimbali tu?
hapana, mbalimbali
Ilikuwa ni mbalimbali. Na wewe kwa mtazamo wako mpaka uliona nini chanzo kilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni mbalimbali. Chanzo ilikuwa ni kwamba wokovu.
Yeye hautaki. Ya, kwa hiyo sasa yeye ndo aliyetoa go ahead, kwa sababu mimi kitu ambacho najifunza, usijifunze kumkataa mtu. Yaani wewe kama kweli simama na Mungu, yeye yule mtu ndo aseme go ahead, sikutaki. Kwa hiyo ina maana hicho kitu mimi kilikuwa kinaniumiza hayo mahusiano.
Mimi niseme kitu kimoja ya kwamba bwana Tausi hamkatai mtu yoyote. Wewe jimbo linamgombea lakini ujue utakubaliwa. Kwa hiyo kama ni wewe mwenyewe utakataa useme hapana, lakini ruhusa kupiga kura yako bwana, nambari mimi nitaitoa hapo bila shida yote, au ingia Instagram pale andika director_Freddy utaipata namba hiyo ya Tausi, binti Tausi ya aina yote. Na muda wetu umekimbia kweli kweli. Tausi, labda waage watu sasa, unaona muda wetu ambao unaenda, waage watu alafu leo ni Jumanne, by next week Jumatatu, Jumanne urejee hapa alafu tumalizie mambo yetu.
Okay, mimi nipende kuwaaga watazamaji wa Three Power. Nawapenda sana. Na naomba muendelee kufuatilia kazi zangu pia kwenye channel yangu YouTube Tausi Mwinuka. Muwe na jioni njema.
Yes, na huyo ni Tausi Mwinuka bwana. Hakikisha pale umeingia YouTube umeandika Tausi Mwinuka, umesubscribe, umelike, umecomment, umeshare, inakuwa ni jambo kubwa kabisa, na hiyo ni support kubwa sana kwa mwimbaji yoyote yule ambaye anaanza, na tunajua bwana Tausi anafanya vizuri na anahitaji kufika mbali. Ili kufika mbali anahitaji support yako, na support yako ni ipi? Ni kuingia kwenye mitandao yake ya kijamii, kuhakikisha unapata zile detail kamili ambazo zinakuwa zinatoka, na vile vitu ambavyo anakuwa anaviandaa basi unakuwa unavipata kwa haraka kabisa, unakuwa mtu wa kwanza bila shida inayote. Mimi ni Tausi, huyo ni Tausi Mwinuka. Mimi Fred Jovit, nyuma kamera kwa Prosper, mtumbali, binadamu pekee anaweza kula ugali kwa picha ya samaki tena waliokaangwa kwa mafuta ya mawese. Lakini pia mtu ambaye anarusha matangazo haya si mwingine ni Messi Sekwao. Mimi ni Fred Jovit, tukutane kila kesho saa 7 mchana mpaka saa 9. Bye bye.
Gospel Vibe.
Unapitia wakati mgumu na bado unasonga, huyajali maneno yao wanayoyatabiria.
Mabaya yote hayana nafasi. Gospel Vibe.